Bwana, karibu sana katika simulizi yetu hii, mwendelezo wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Binti Pinka. Ni sehemu yake ya pili baada ya kumaliza sehemu yetu ya kwanza ambapo tuliishia mahali ambapo mwanadada Pinka alikuwa amemfumania dada yake wa tumbo moja aliyekuwa anafahamika kama Nimena. Alikuwa amemfumania akiwa yuko katika chumba na wakiwa wanafanya matendo yale yale ya uzinzi ndani ya chumba ambacho alichokuwa anakaa mpenzi wake. Mwanadada huyu ambaye aliyekuwa anafanya mapenzi na Godson alikuwa ni dada wa tumbo moja wa Binti Pinka. Sasa pale tukaacha kwamba mwanadada Pinka alikuwa anaapa kabisa kwamba aise, hapa hawezi kupoa, lazima kivumbi kitokee. Pale ndipo mahali ambapo tulipoishia. Sasa hatukujua mwendelezo ni nini kinaendelea. Karibu sana sasa tuweze kuendelea katika sehemu ya pili, tuweze kujua ni nini kiliendelea katika kisa hiki. Msimuliaji wako wa simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu twende pamoja. Godson, wewe hakuniambia kwamba mimi eti kwamba mimi ndo nilikutaka wewe? Sio ulikuja mpaka shuleni kwetu wewe? Hivi wewe dada, hebu nisikilize. Wewe Pinka. Pinka, hebu nisikilize. Mimi si dadako. Dani Mena, hapana. Hapana, hapana, mimi siwezi kukubali. Huyu mtu ni mtu mchafu sana. Ni mchafu sana huyu. Anatuharibu yani. Wewe Pinka. Pinka. Nisikilize mimi. Mimi si dada yako. Naomba uende nyumbani. Hayo nitakuja tutamaliza mimi na wewe nyumbani. Acha kujidhalilisha, si kufanya nini hapa. Utaanza kujaza watu hapa ndani. Nisikilize mdogo wangu. Tushakutwa sisi wawili humu ndani, mimi na wewe, yametukuta. Naomba uende nyumbani. Nenda nyumbani, nikija huko tutayamaliza. Unanielewa? Msikilizaji, nililia. Lakini kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tumelelewa, dadangu alipoongea ilinibidi nimsikilize. Nilikuwa na hasira sana. Nikatoka pale nikiwa na hasira zangu mimi, nikatoka kutoka pale kwenye korido kuelekea kwenye korido ile pale, kuelekea kwenye mlango mkuu ili niweze kutoka, nikakuta yule dada ananiangalia niliyekuwa nimempita pale nje. Ni kama yule dada alikuwa anafahamu ni nini kinaendelea huko ndani. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba hapa labda kutakuwa na vurugu, na ni kweli hapa kupoa. Basi mimi nikatoka zangu pale, nikapanda usafiri nikarudi zangu nyumbani. Nilikuwa nina hasira sana. Hivi Godson kweli ambaye aliniambia kwamba ananipenda ni mimi peke yangu, na nilishaamua kabisa kwamba nisiweze kurudiana naye kabisa. Kabisa kabisa nilishaamua. Lakini akanibembeleza akanirudisha kwenye himaya yake, alafu bado eti sasa hivi kumbe ananichiti, alafu ananichiti na dada yangu. Dada yangu wa tumbo moja kweli. Jambo lile kusema ukweli liliniharibu sana. Lilinitoa kisaikolojia. Nilifika nyumbani na pale pale nikamwambia mama, nilikuwa nimesahau. Tulikuwa tumeambiwa kwamba sisi darasa la mitihani form 4 tuwahi kurudi. Kwa hiyo kesho mimi itabidi nirudi shuleni. Haya, amekukumbusha nani? Nikamwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu ndo ameniambia. Kaniambia sawa, kwa sababu ni sio mwanzoni mwa mwaka wala mwanzo mwa muhula, hamna vitu vingi vya kuandaa, nenda. Na hata ikiwa na ulazima si tunakuletea hapo, wewe nenda tu. Kesho yake mimi niliamua kujiandaa niondoke. Nilikuwa najua kabisa pale shuleni nikifika kwa mwalimu Sada naweza kukaa. Nia yangu nilisema tu nataka mimi niondoke, nisikae pale nyumbani, niwe namtazama dada yangu Nimena, alafu na hapo hapo niweze kukutana tena na Goodson. Sikutaka kabisa nikutane na Goodson tena, sikutaka nionane na dada yangu. Kesho yake, kabla kwanza kesho yake ile asubuhi ile, kwa sababu mimi usiku hiyo usiku wala sikutaka kuongea na dada yangu, alikuja tu akiwa amenyamaza akaondoka. Usiku ule sasa asubuhi mimi ndo najiandaa ili niweze kuondoka zangu mimi pale.
Dadangu akaja pale kwenye chumba changu akaniambia, wewe hebu nisikilize Pinka, wewe ni mtoto mdogo, hebu jali mambo yako ya shule kwanza. Mimi na Godson ni wapenzi muda mrefu sana, toka tuko watoto. Wewe ni kitoto kidogo zaidi, lakini bado unakuja unaanza kukimbilia mambo ya watu wazima. Kwa nini usisome kwanza umalize? Hebu soma umalize, alafu utafute mtu wako mwingine. Sio Godson. Godson ni mtu wangu na yeye ndo nategemea nioe siku yoyote. Kwa nini unapenda kuparamia mambo ya wakubwa zako? Unajua nilichoka. Nilichoka jamani. Kweli. Mimi sikutaka kumjibu sana dada, nikamwambia tu sawa. Dani Mena nikamwambia sawa, yeye akaondoka zake pale. Mimi nikamaliza pale, nikaondoka zangu, kaenda zangu stendi huyo, nikarudi zangu shuleni. Nimekaa zangu shuleni pale. Nikatulia kwa mwalimu wangu yule mwalimu Sada. Nikakaa naye pale, akaniambia mbona umewahi sana? Nikamwambia nimependa tu nije niwahi huku ili niweze kujiandaa. Si unajua mwaka wa mitihani huu. Kwa napenda nitulize kichwa changu huku, maana kule shule, kule nyumbani nashindwa kusoma. Ah, ungekaa kaa bwana na wewe umalize likizo. Nimeshindwa. Sasa siku ngapi zimebaki tu? Siku tatu hizi tunafungua. Kwa hiyo hizo siku tatu zitaki? Akamwambia mimi hapana. Nilimjibu vile mwalimu Sada, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nafahamu kabisa kwamba kilichoniondoa nyumbani kwa sababu nilikuwa sitaki kuonana na Godson wala na dada yangu. Basi mimi nikaenda zangu pale. Tukaa nikakaa mpaka siku shule zikafunguliwa, nikiwa niko kule kule shuleni. Sikupata muda wa kumuaga Nyange. Na kwa sababu yeye alikuwa hana namba yangu ya simu, hana namba ya simu ya mtu mwingine ambaye nasoma naye, yeye alikaa kimya tu. Mimi hapo nikawa sina simu. Yeye alibaki akiwa hajui kabisa kwamba mimi nimeenda wapi. Alitegemea kwamba ningeenda kumuaga, lakini sikuenda. Shule zilipofunguliwa pale, mimi sikutaka kumuonyesha sana yeye Nurat kwamba nina hasira naye, nilinyamaza tu. Lakini mazoea yangu yote sasa yalielekea kwa rafiki yangu yeye Violet. Tukawa tuko karibu na Violet. Kama siku tatu hivi zilipoisha, nikakuta tukiwa bwenini kule, nikashangaa Nurat akapita pale karibu na mimi, amekuja huko hajanisalimia. Tulikuwa tuko mimi pamoja na Vai pale, tumekaa kwenye kitanda changu. Kaingia pale kachukua vitu vyake, Nurat kaondoka. Nikamwambia Vai, hivi Nurat anajisikiaje? Anaingia kweli anatoka bila kusalimia? Kisa mwanaume au? Basi Vai akaniambia, mwanaume kiko wapi? Kiko wapi? Ana hasira za kuachwa hapo. Nikamwambia kuachwa na nani? Akaniambia si nimewasikia wakiwa wanaongea eti kaachwa na Godson. Godson kamwacha, kamwacha, kamwambia eti kwamba sio hadhi yake, sio nini, alijipendekeza tu kwake ndo maana akamla, lakini hataki mazoea na yeye. Sema kweli. Vai akaniambia ndo hivyo, ndo maana ana hasira hapo. Nikasema atajua wenyewe, mimi sina shida na Godson. Godson mwenyewe nishaona kabisa kwamba kumbe ni kiwembe hivyo. Ametoka na Nurat, ametoka na dadangu, anatoka na mimi. Haya ni wangapi? Kwanza nikasema, nikamwambia Vai, kumbe ndio maana Godson akachukua kabisa chumba na akatua na nyumba pale nyumbani, lakini akachukua chumba mahali kwingine kwa sababu anajua pale nyumbani kwao wazazi wake wasingemruhusu kufanya mambo ya ajabu ajabu, kubadilisha wanawake. Asingemruhusu. Ndio maana ameamua. Vai akaniambia, bwana, wanaume wote ndo walivyo hivyo bwana. Wanaume tabia zao ndio hizo. Hawawezi kutosheka na mwanamke mmoja. La msingi tu ni kuangalia mtu ambaye ana afadhali ukae naye, ili mradi anakuheshimu basi. Nikamwambia sawa, lakini mimi mwenzako sasa hivi kwa Godson sitaki kabisa, sitaki kusikia. Akaniambia, haya bwana, jitahidi. Sasa unajua Vai alikuwa ni mpole na Vai alikuwa namuamini sana. Ni rafiki yangu ambaye sijawahi kumsikia na mambo mambo. Basi bwana, tukaanza zetu mwezi wa ngapi ule, tukaingia tukafanya mock.
Mwezi wa 5 huko mbele tuliambiwa hatuwezi kupata likizo tena mpaka tutakapomaliza form 4. Kwa hiyo hata ile mwezi wa 6 tutabaki pale pale. Ndivyo ambavyo ratiba ilikuwa inasoma. Tulipomaliza moko mwezi wa 5 ule, tukawa tunaendelea kusoma pale. Tukawa tunaendelea tu kujipigia misuli pale, tunasoma pale. Mimi na Nurati hapo kwa mbali sana. Yaani salamu tu wakati mwingine na salamu yenyewe inafeli. Kila mtu ana hasira zake. Lakini pale pale ndani namkuta akiwa anapiga story na wenzake. Vai alikuwa anabadilisha Nurati alikuwa anabadilisha wanaume kila siku. Alikuwa na wanaume wengi sana. Yeye kidogo ametoka ameenda kufanya mapenzi. Kidogo usiku katoroka, mara kamhonga matroni kaenda kufanya huko, anarudi. Sasa ikafika mwezi wa 7 ule ndo matokeo yale sasa ya moko yakawa yanatoka. Sikufanya vizuri sana, lakini sikufanya vibaya sana. Vai alifanya vizuri kidogo zaidi yangu. Lakini sasa huyo Nura sasa. Nura kitu alichokuwa anaweza ni mapenzi tu. Alikuwa amepata 4 tena yenyewe ya mwisho kabisa. Akawa anaambiwa na watu pale, yani hapa ndani wewe ndo umefeli kuliko wote. Wewe ni zima upande huu, wewe ndo umefeli. Yaani ulipaswa uhame uende kwa bweni lile kule, ndo kuna watu walozungusha wengi kule, ukae nao kule. Akawa anakasirika akiambiwa vile, lakini ndo ulikuwa ni ukweli. Sasa siku moja nakumbuka tulikuwa tuko pale pale bwenini. Nilikuwa nimeleta chakula. Nikasema kwamba mimi leo nalia zangu hapa ndani. Japokuwa tulikuwa turuhusiwi, lakini ya mara moja moja hivyo kwa kujiiba tulikuwa tunakulia ndani. Kawa niko na chakula changu nimeweka pale. Nilikuwa nimeweka juu ya kindoo na kula. Nurati asipite na kupiga kile kindoo teke kwa makusudi. Chakula changu kikamwagika. Kaambia, lakini Nura, kwa nini uko hivyo? Pale pale akaanza kunitukana. Oh, sijui nini. Ah, wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa namsubiri. Nilikuwa namsubiri yule. Pale pale mimi nilimrukia, nilimpiga kichwa cha uso akadondoka chini, tukaanza kushikana. Sasa tulipigana. Nilimng'ata sikio hilo. Wewe, nilikuwa na hasira naye, nilikuwa napiga pale, wanakuja pale kutuachanisha pale. Mara kiongozi wa bweni pale akaja, kanishika kwa nguvu. Nimesema acheni, nimesema acheni, acheni. Ila wananivuta hivi hapa, tumeachana hivi. Ah, nikaona mgongo wa Nura tu hapa niliuwekea meno. Ah, pale sasa walijaribu kunivuta, lakini nilisema lazima hapa niondoke na ngozi ya Nurati. Alipiga mayowe. Tukishikwa pale, matroni akaja akatushika, akatupeleka kule kwa mwalimu wa nidhamu. Tukafika kwa mwalimu wa nidhamu, tukaanza kuulizwa maswali pale, kupigana. Mwisho wa siku tena mimi nikaonekana kwamba mimi eti ndo nilikuwa na makosa. Sheria za shule zinasemaje? Mwalimu wa nidhamu huyo akaandika barua. Nurati kwa sababu eti yeye ndo alopigwa, yeye akaambiwa na yeye amepigana, akapewa kama wiki 2 hivi. Akapewa wiki 2 suspension. Mimi nikaambiwa kwamba ninafukuzwa shule, nitakuja siku ya mtihani. Yaani mimi pale nije mwezi wa 11 kwenye mtihani. Mungu wangu. Nikasema sasa nitaenda wapi? Pa kwenda sio shida, lakini nikifika nyumbani najua nitaanza kuchenchiwa pale vibaya mno. Nikifika nitasema eti kisa kupigana. Niliwaza sana. Nikaanza mimi nikabidi nichukue tu vitu vyangu ili niweze kuondoka. Nakwambia hapo kengele ilishagongwa. Nikaambiwa nichukue vitu vyangu niweze kuondoka tu kwa sababu tumepigana. Nikachukua vitu vyangu bana pale mimi nikatoka zangu hosteli pale naondoka. Kidogo Vai akaniambia nisubiri shoga yangu nikusindikize. Akaja pale nikamwambia bana Vai, ni bora ubaki rafiki yangu, unaweza tukaenda wote hivi afu ukarudi ukashangaa unapewa adhabu hapa. Au ukafukuzwa na ukaambiwa wewe ndio ulikuwa unashabikia. Akaniambia hamna bana, usijali. Usijali, lolote atakalo nikuta poa, lakini ili mradi nikusindikize rafiki yangu. Basi tukaanza kutembea pale akiwa amenibebea begi langu moja na mimi ninalo lingine. Hapo napaswa niende nyumbani. Unajua akili yangu ilizunguka sana. Tukaenda mpaka pale kwenye geti la shule. Tulipofika pale Tukawa sasa tunatoka, kama kuna kitu alikikumbuka akasema, hebu ngoja. Sikiliza kwanza, kuna kitu nimekumbuka ujue shoga yangu. Kabla hujaenda nyumbani, hivi unajua kwamba ile jambo ni hatari? Nikamwambia ndio hivi, mimi nawaza ni hadi hapa nikifika nyumbani nawaambiaje? Akaniambia hebu ngoja. Kuna mwalimu mmoja anapenda sana kunizoea. Sasa huwa namkatalia, lakini kwenye hili jambo lako naomba tu nimtumie ili aweze kubembeleza, sababu wanaelewana na headmaster, aweze kumbembeleza pamoja na mwalimu wa nidhamu aongee nao, usamehewe, hata upunguziwe adhabu, alafu ukae tu jirani hapa. Alafu baada ya hapo ukikata kwa mwalimu Sada, mwalimu Sada hawezi akakataa. Ukae kwa mwalimu Sada, alafu baada ya wiki mbili zile, kama wakikupunguzia wiki mbili basi urudi shuleni kawaida. Si unajua mpaka mwezi wa 11 ni mbali. Nikamwambia shoga yangu, kweli hilo linawezekana kweli tukapata mwalimu? Akaniambia ngoja, mwalimu Kiure huwa ananipenda sana. Ananipenda kunifuatilia, mimi ndo namkatalia. Lakini sasa kwa hili jambo lako ngoja tu nijibebishe. Nikamwambia mwenzangu, ukijibebisha kwa mwanaume yule atakufanya kweli ujue. Akasema niko tayari nifanywe na mwalimu Kiure ili mradi tu uweze kusaidiwa na kubaki shuleni hapa. Mimi siko tayari uweze kuondoka. Kwanza itakuwa ni msala huko nyumbani kwenu, lakini pia vile vile itakuwa ni hatari kwako wewe, unaweza ukafeli kwa sababu utakosa muda mzuri wa kujiandaa. Nikamwambia shoga yangu, unaniambia kweli? Akaniambia wewe ngoja uone, subiri kwanza. Akaniambia usiondoke, subiri hapa. Basi Vai akatoka pale kwenye geti la shule akarudi. Akarudi zake mpaka kule shuleni. Mimi pale nikawa nimesubiri, kulikuwa na mti mmoja mkubwa mkubwa hivi. Ulikuwa uko pale, kulikuwa na kichuguu. Mimi nikaweka vitu vyangu pale juu ya kichuguu, nikachukua jiwe, nikaweka juu ya kichuguu kingine, nikakaa. Akili yangu pale ikaweza ikasema, Mungu wangu, sivyo hapa nilipokaa likitoka linyoka huko likaning'ata matako hapa nasemaje? Nikanyanyuka pale pale. Huku nina msongo wa mawazo kwamba nyumbani naenda kusemaje, huku naendelea kuwaza hivi Vai akifika kule afu akitolewa nje itakuwaje? Nikaa najiombea zangu tu pale chini ya mti, Mungu saidia jamani, saidia Mungu tu Vai kule aweze kukubaliwa jamani, aweze kukubaliwa ili mimi nisiende nyumbani. Lakini Nurati amenikera jamani. Hivi unajua matatizo yote haya ni Nurati. Nurati na Godson. Yaani Godson amesoma zake huko Uganda, amemaliza, amekuja huku kuniharibia shule mimi. Nurati nani Vai bwana akaenda kwa mwalimu wake huyo ambaye alikuwa anajipendekeza kwake. Alikuwa anamtaka Vai toka muda, Vai akawa anamkatalia. Akafika akamwambia, please sana, naomba tuongee. Yule mwalimu alikuwa yuko darasa, alikuwa anafundisha form 3 muda huo. Akafika pale, akagonga, akafika pale, yule mwalimu akawa ametabasamu kwanza alipomuona Vai. Akamwambia Vai, akamwambia sasa samahani, naomba tuongee pembeni. We yule teacher pale pale akaacha vitu vyote pale, akamwambia andikeni hapo nakuja. Wakatoka na Vai, wakarudi nyuma ya darasa, akaanza kuongea. Akamwelezea issue yangu yote. Yule mwalimu akamwambia, yaani wewe hapo kila siku hutaki kuongea na mimi shida zangu, napokuambia hutaki, alafu wewe unataka ni solve shida zako, mimi sitaki. Na wewe katafute mtu wa kukusaidia shida zako. Vai akamwambia, please sir, naomba nisaidie rafiki yangu. Ongea na headmaster, ongea na mwalimu wa nidhamu. Naomba utakachotaka nitakusaidia, please. Una uhakika na unachoongea? Ujue kabisa usipofanya hivyo unavyoniambia, aisee utanilaumu sana nitakachokufanya. Kweli vile teacher, mimi siwezi kukudanganya. Naomba umlinde bana rafiki yangu. Kweli anafukuzwa shule kweli. Naomba bana ukamtetee. Atakaa hata kwa mwalimu Sada. Siwaambie tu kwa nini walipigana wote wawili alafu mmoja anapewa wiki mbili afya na anafukuzwa kabisa eti aje siku ya mtihani. Ni haki hiyo? Kabembelezee bwana.
Mimi naomba nikuulize ombi langu ambalo nalokueleza kila siku. Vipi, utalitekeleza au unataka mimi nitekeleze maombi yako lakini ya kwangu unayakataa? Kweli vile saa, niko tayari. Ukilitekeleza siku hiyo hiyo, yani ukitekeleza ukahakikisha kwamba shoga yangu haendi nyumbani, mimi yani siku hiyo hiyo unachotaka nitakupa. Mbona mimi sijakukatalia? Na maana wewe hutaki kuzungushwa mwalimu, eh? Wewe umezoea ukiongea mara moja upewe kweli? Basi pale yule mwalimu Kiure akawa anacheka pamoja na Vai. Vai akawa amefurahi sana, akajua kabisa hapa jambo lake limeenda. Kama mwalimu amekubali kucheka, basi mambo yanaenda. Basi mwalimu Kiure akamwambia Vai, kama unanihakikishia mimi naweza kulisolve hilo jambo sasa hivi tu. Na sio tu kwamba anakaa kwa mwalimu Sada. Anakaa kwa mwalimu Sada na darasani ataingia kama kawaida. Kweli? Mimi ndo nakwambia naweza kulisolve hilo. Basi naomba ufanye hivyo. Nitakufanyia unachotaka. Basi pale mwalimu Kiure akatoka pale, akaenda kuongea na headmaster, akawaeleza walipigana wote, lakini huyu mwingine ni yeye anapewa adhabu kubwa, huyu ndogo. Wakaongea ongea pale. Headmaster alikuwa hana shida sana, lakini mwalimu wa nidhamu basi akamwambia, I say Teacher Kiure, hilo jambo siwezi kulisolve mimi kwa sababu mimi yalikuwa kazi yangu ni kupiga muhuri tu ili aweze kuondoka. Hilo jambo lilikuwa liko kwa mwalimu wa nidhamu. Kwa hiyo naenda kwa mwalimu wa nidhamu, muongee, mkielewana basi hamna shida. Tutajua tunavyolifanya, atarudi. Kwani sasa hivi yuko wapi? Akasema kuna sehemu tu yupo huko mtaani. Ah, basi hamna shida. Kaongea kwanza na mwalimu wa nidhamu. Mwalimu wa nidhamu alikuwa mtata huyo wewe. Hey. Lakini alikuwa anamheshimu sana mwalimu Kiure kwa sababu mwalimu Kiure alikuwa ni mwalimu anapendwa na watu wote na anaheshimiwa na watu wote. Na pia kwenye matatizo ya wenzake huwa anayasimamia vizuri. Anawabeba na wenzake wakiwa na matatizo. Na ukizingatia pia mwalimu wa nidhamu yule asingeweza kumkatalia mwalimu Kiure kwa sababu aliwahi kuchomolewa kwenye msala huo kidogo akamatwe na mwanafunzi. Abwani kuna mwanafunzi walikuwa wanadeti naye pale, lakini mwalimu Kiure alifanya mbinu zote mpaka mwalimu wa nidhamu akachomolewa kwenye ile kesi. Ikawa imeyeyuka juu kwa juu. Ilikuwa imebaki hivi aende akalale kituo cha polisi. Kwa hiyo alipofika hata haikuwa na shida sana. Mwalimu Kiure alipofika tu akamueleza, akamwambia basi haina shida. Waliongea, lakini akamwambia mwalimu Kiure akaambiwa pamoja na hivyo lakini akirudi hapa inabidi akae kwa Sada kule, kwa sababu ndo namuonaga anakaaga kule, akakae huko mpaka muda ambapo utakapokuwa umeisha. Huo wa wiki mbili ndo na yeye aingie hapa. Akaambia basi sawa, hamna shida. Mwalimu Kiure akafika kwa akamtafuta Vai akamwambia bwana, mambo yamekaa vizuri. Umwambie arudi akakae kwa Sada, hizo wiki mbili zikiisha ndo atarudi darasani. I say Vai alifurahi. Vai alifurahi. Akaruka akasema, mwalimu, mwalimu, nimefurahi sana. Teacher, kweli nitakupa yote. Nitakupa yote unayoitaka. Akamwambia wewe unaongea ukweli? Ukweli vile. Siku tu mimi nikipata muda nakupa yote. Yaani nakuimbia kale kwamba chukua yote, chukua. Basi wakacheka pale mwalimu Kiure pamoja na Sada na mwalimu Kiure pamoja na Vai. Vai akaja pale akaniambia kwamba bana mambo yamekaa vizuri. Nikamwambia wewe acha kunitania. Akaniambia sure vile. Mambo yameshakaa vizuri. Mwalimu Kiure nimeongea naye na amekubali kila kitu. Nikamwambia wewe kirahisi hivyo ndo umeenda muda si mrefu? Akaniambia lakini sio kirahisi. Hapo hiyo inapaswa ikaliwe hii. Nikamwambia nini? Hii kipochi changu cha manyoya lazima kikaliwe kwanza hapa. Yaani mimi naliwa kwa sababu yako. Ah, tulicheka. Tulicheka pale bwana. Akasema jamani. Nikamwambia lakini bwana pole bwana, samahani bwana, kama ikiwa hivyo umenisaidia. Akaniambia ndo hivyo, kipochi changu kinaliwa. Nilikuwa sitaki akile. Nilikuwa nataka nimsumbue vya kutosha, nimpe siku ambapo tunamaliza mitihani.
Mimi naona aibu kutoka na mwalimu hapa hapa alafu niwe kila siku tunapishana, mimi naona aibu. Kaambia mwenzako, mimi walimu ndo wamenishinda ise, mimi naogopa tena. Kaniambia ndo hivyo bwana tu, inabidi tu niliwe, hamna shida. Kwa hiyo mnaenda kufanya lini? Vai akaniambia achana na hizo mambo bwana, twende. Mimi nishaongea na mwalimu Sada pia, nimemwambia unarudi kwake. Ameniambia hamna shida. Mwalimu Sada alikuwa ni mwalimu mmoja mustaarabu. I say. Yule mwalimu alikuwa ni mustaarabu bwana. Mustaarabu, mustaarabu tena. Alikuwa anavaa zake ushungi, mtulivu, alikuwa anakaa yeye pamoja na katoto kake tu pale. Mume wake alikuwa sio wa kukaa pale, walikuwa wanakutana likizo hadi likizo. Kwa hiyo ndio sehemu ambapo wanafunzi wengi wakiwa na matatizo, wanafunzi wa kike walikuwa wanapendaga sana kupumzika kwake. Wale wastaarabu lakini, sababu alikuwa hapendi wanafunzi wa korofi korofi wale mara aingie humu atoke humu, alikuwa hapendi. Basi bwana, mimi pale nikachukua mabegi yangu nikarudi huyo. Nikaweka mabegi yangu kwa mwalimu Sada, nikawa ndo nakaa pale. Kesho yake Vai akasema, bwana mimi leo baada ya prepo natoka. Nikamwambia unaenda wapi? Anasema bwana mimi ndo naenda kugawa kipochi changu bwana cha manyoya ambacho nilichoahidi. Nikamwambia jamani, lakini si unaenda kupata raha? Akaniambia ndio, lakini nitakuja kuona aibu nikishamaliza. Nikamwambia usiwaze, mimi mwenyewe natamani ningekuwa ndo naenda kufanya sasa hivi mimi na hamu zangu kusema na hasira na watu walioniudhi huko. Akaniambia pole bwana. Basi bana, shoga yangu akaondoka Vai, akaenda zake na mwalimu Kiure huko. Wakacheza show zao huko we. Wakarudi, hakuna aliyefahamu. Ikawa imeisha jukwaa. Sasa zile wiki mbili zikaisha, nikawa sasa na mimi nahudhuria darasani kama kawaida. Vai siku moja akaja akaniambia, bwana, samahani, nyota yako imewaka. Nikamwambia nyota gani? Akaniambia Mwalimu Site bwana. Aniambia anakutaka wewe vibaya mno. Nikamwambia Site? Akaniambia wewe. Mimi Site hata simtaki. Nikamwambia wewe, hizi bahati hizi, unajua unapokuwa na walimu hapa ndo hata matatizo yako yakitokea ni rahisi kutatuliwa. Hebu fikiri kwa mfano wewe tatizo lako hilo, mimi nisingekuwa kuna mwalimu ananitaka hapa, unafikiri ningelimalizaje? Lingeishaje? Nikamwambia ila kweli. Ila nikamwambia bana, ni kweli lakini Site simtaki. Kwanza mfupi. Yaani unajua kale kama mwalimu kalikuwa ni kafupi hivi. Kanapendaga yani kafupi hivi afu kanajikuta kana nyodo, yani kakiwa na watu kanajikuta kana dharau. Kwa mimi nikawa tu sikapendi kale kama mwalimu. Afu eti ndo kananitaka yani. Nikasema jamani. Nikamwambia mimi siwezi kulala na mwalimu Site, siwezi. Stefano Mbilikimo? Ah, mimi hapana. Mimi hapana. Akaniambia bwana, utanisababisha matatizo bwana. Ameniambia nichonge huu mchongo mpaka ukamilike, atanipa zawadi. Nikamwambia jamani, sasa akupe zawadi wewe na wakati mimi ndo nimekubali? Ananiambia bana nisaidie, anaweza akaanza kunipa adhabu za huku na kule. Kumbuka mimi bwana nilikusaidia, sijui nini. Sasa Vai ni kweli alikuwa amenisaidia tayari. Niko pale kwa sababu ya Vai. Nikasema basi sawa, nikamwambia haya, mwambie nimekubali, ila nakubali kwa sababu yako. Kweli bana, kile kisite mimi nilikuwa sikipendi. Kikaanza kunibembeleza, kikaniambia hivi na vile, oh bana nakupenda, ukimaliza nitakuoa. Nakiitikia tu. Nakiitikia, lakini yani niolewe na kile kimbilikimo nilikuwa sikipendi vile. Mimi nilikuwa nakubali tu ili nisije mkamsababishia matatizo shoga yangu Vai ambaye amenisaidia niko pale. Basi kikatafuta siku tukaenda nacho bwana. Tumeenda nacho huko nje ya shule huko. Ili tukafanye wote. We bana, bwana unajua mtu mdharau mdharau, lakini nilipoingia ndani nilipata show ambayo siwezi kuisahau. Mwalimu Site alinipa show. Unajua show? Kalivyo kafupi sasa kanahemea hapa hapa hivi hapa hakachoki. Jamani kanakimbiza sungura.
Na mimi kinavyokimbiza sungura vile, ukumbuke mimi kwanza na machungu yangu ya watu walioniudhi huko nyumbani, akina Godson, nimekutana na show bora kuliko ya Godson. Nakwambia sungura anakimbizwa. Unajua sungura ukimkimbiza akichoka kabisa anatafuta sehemu anaingia anajilaza. Nakwambia Site anakimbiza sungura. Yani anakimbiza sungura mpaka mimi mwenyewe nasema Mungu wangu, mbona kama nakufa? Unajua ile raha ninayoipata ya kusikilizia mikimbio ile ya sungura, naipata mpaka sasa inazidi. Yaani ukisikia ile inaenda mpaka kwenye kichwa ndo ile sasa. Ukisikia inaenda mpaka kwenye kisogo mpaka kwenye ukucha ndo ile hali sasa. Jamani, tukamaliza pale. Sasa nilijikuta nilipomaliza pale nikajikuta hata ile chuki ambayo nilikuwa nimemchukia Site yule mwalimu ikawa imeniishia. Nikasema do, ama kweli sisi wanawake hatuna kitu kibaya cha kudumu wala kizuri cha kudumu. Kile kile unachokiona kibaya leo, kesho unakiona kizuri. Na kile ulichokiona kizuri leo, kesho unakiona kibaya. Kweli bwana, nikajikuta sasa mimi na mwalimu Site tumeanza kuwa katika mahusiano. Sometimes nikiwa nimekaa ndani na misi, akanichukulia simu fulani kisosoda, akaniambia bwana, nakupa simu ili tuwasiliane, lakini chunga uchungavyo, hata ukutwe nayo usio kathubutu kunitaja, utaniharibia kazi. Nikamwambia sawa. Nikawa sasa mimi pale na chat mimi na mwalimu yule ndo na chat naye sometimes. Ikawa sasa ndo kawaida, nikawa nampenda sasa na ufupi wake ule ule, nikawa nampenda. Siku moja yeye akaniuliza, akaniambia vipi, unaendeleaje na teacher Site? Nikamwambia mwenzako mimi sasa hivi kwake ndo nimekufa nimeoza. Alicheka akaniambia usiniambie. Nikamwambia ndo hivyo mwenzako. Mwenzako amenipa mikimbio ambayo sijawahi kuiona. Ni mwepesi, yani hachoki tena. Akianza kumkimbiza sungura, I say unapata raha ya kuangalia mchezo wa sungura mpaka unatamani ufe yani. Akaniambia usiniambie, I say. Nikamwambia kweli vile. Vipi wewe kuhusu mwalimu Kiure? Akaniambia mimi tena. Kiure hapa hatoki. Kiure ananiambia kwamba anataka amfukuze mke wake. Na juzi nimepita kwake anagombana na mke wake. Eti kisa nini? Vitu vya kijinga tu wanagombana. Si ananiambia kwamba anataka amfukuze mke wake eti ili nikimaliza anioe. Nikamwambia wewe utapata dhambi Vai. Akaniambia we atajua mwenyewe. Nikamwambia amependa hivi vimashavu vyako na hilo shepo lako. Basi Vai pale akawa anajipiga piga makofi kwenye matako, akaniambia Mungu si amenipa, wewe unafikiri amependa nini? Akawa anajitikisa tikisa pale, nikasema wow. Basi tukacheka pale. Mimi na Vai nikamwambia lakini Vai, angalia sana. Kumbuka mke wa mwalimu Kiure ana mtoto mdogo. Unavyoacha akianza kupata matatizo sio vizuri. Vai akaniambia bwana we, mimi mwenyewe namuonea huruma, lakini anachonipa mwalimu Kiure sijamuomba, alitaka mwenyewe. Moja, mbili, nimependa sitamani kuacha, lakini kama akiniacha mwenyewe sawa. Sawa tu, akiniacha yeye hamna shida. Lakini kwa sasa hivi hapana. Mi bado namuhitaji sana. Nikamwambia bwana poa, hamna shida. Poa poa. Sasa tulienda mpaka tukafika mwezi wa ngapi ule, karibu kabisa na mitihani. Hapo Nura naye alisharudi. Mwezi wa 10 ule nakumbuka ulikuwa. Afu tulikuwa tunaanza mitihani mwezi wa 11 tarehe 2. Ndio tulikuwa tunaanza mitihani yetu ya form 4. Basi bwana, pale mimi nia yangu ni kwamba nimalize nirudi zangu nyumbani. Nimalize nirudi nyumbani. Mimi na Nura hapo tushakuwa wagumu wagumu, hatuelewani hatuelewani. Tukamaliza pale, tukapiga pepa zetu tukamaliza. Mwalimu Adamu akaniambia kwamba mwalimu Sita akaniambia anahitaji akaniage, alafu tusiache kuendelea kuwasiliana kwa sababu anahitaji kwamba anipeleke kwao. Nikamwambia wewe, Mimi nategemea kuendelea na shule. Akaniambia vyovyote itakavyokuwa, lakini hata ukimaliza mimi niko tayari kukusubiri umalize hata form 5 na form 6, lakini nije nikuoe. Kusema kweli muonekano wa Sita nilikuwa siupendi. Lakini inapokuja muda wa mechi inaanza, of course pia alikuwa anajua kukea. Ile kumjali mtu tu anajua. Hata akikuta ukiwa na hasira unakuta anakubembeleza. Yaani una feel ile love ile, una feel raha, unajua anakubembeleza. Ukikasirika anakubembeleza, anafanya hivi. Mkiwa naye ndani hutamani muda wa mechi uishe. Anaanza, anajua kugusa kila sehemu, anakupa mizoezi ya kila mahali. Ukimaliza pale kama ni usingizi unajikuta unalala usingizi huyo kama umekufa vile. Yaani usingizi unakuwa ni mtamu kweli kweli. Sio mtu wa kupapasa papasa tu juu juu na kulala. Hapana. Alikuwa ni mtu kweli. Kamwambia tu basi sawa. Nikawa basi tukawa tumefanya pale kabla ya mitihani, afu baada ya mitihani tukafanya tena, ndipo akanipa ahadi kibao. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Nyumbani kwetu kwa sababu sio mbali, hata kwa mguu natembea. Nikachukua tu usafiri nikarudi zangu nyumbani. Sasa hapo niko nyumbani pale nawaza tu, sijui mahusiano ya dada na Godson amefikia wapi. Sijui. Godson akaja tena nyumbani, oh, bibi wangu umerudi. Unajua bana, nilikuwa naongea tu vile siku ile kwa sababu nilikosa cha kuongea, lakini ukweli ni kwamba wewe ndo mpenzi wangu na nitakuja kukuoa. Sawa baby. Sikumuongelesha. Nikawa natembea na ingia zangu ndani. Eti akanishika kwa nyuma, kulikuwa hamna mtu pale nyumbani. Akanishika kwa nyuma. I say nilikasirika, nilimblabua mkofi wa macho huo. Puh! Niliochota udongo nikampiga naye usoni, nikamwambia wewe usinizoee. Usinizoee mimi. Ha. Nilichukia. Nilikasirika. Afu tena kuja nibembeleza bembeleza tena eti. Eti mimi niwe naye na kati tayari ametoka na dada yangu, ametoka na rafiki yangu, afu eti ananitaka na mimi. Nikasema shenzi. Mimi hakufanya ujinga huo. Akalalamika pale lakini akaondoka zake. Wakati anaondoka akaniambia naondoka lakini bado wewe nakupenda na nitakuwa na wewe. Nitaka kumtukana nikasema ngoja nimwache tu, akaondoka zake huko. Macho yamekuwa mekundu na maudongo nimemwagia kabisa, simtaki tena kumuona. Basi bana nikawa niko sasa pale nimemaliza zangu form 6, niko zangu nyumbani tu pale, kazi za hapa na pale. Nikawa naenda zangu mjini, narudi nyumbani. Life zile zile. Unajua mtu ukiwa umemaliza form 6 ukosikosi vitu vya kufanya hapa na pale. Kuna sehemu watu walikuwa wanafundishwaga tuition. Basi wakaniomba kwamba na mimi niende nikawapigishe, nikawasaidie kufundisha wale watoto wa kuanzia form 1 mpaka form 4. Mimi nikawa naenda sasa. Mahali nilipokuwa napitaga mara kwa mara pale ni mahali ambapo kuna sehemu tulikuwa tunapita kama kijiwe fulani hivi, afu ndipo unafika sehemu ya kile kituo cha tuition. Sasa wakati niko pale, unajua namba kwanza, namba ya Nyange nilishaipoteza. Na sasa nilikuwa ninaogopa kuingia kwenye mahusiano tena kule kwa Nyange. Nikasema hapa Nyange siwezi kuhangaika naye kabisa. Sina namba yake na siwezi kupita kule kwake. Sasa siku moja nilikuwa napita kwenye kijiwe kimoja ambacho nilichokuwa nakipita kwanza ndipo tuingie shuleni. Niingie sasa kwenye kile kituo cha tuition. Nikasikia mtu akiniita, "Baby, baby, wewe." Kuangalia Nyange huyo hapa bwana. Niliona aibu kwanza kwa sababu basi tukasogea, akanisogelea pale karibu yangu, akanikumbatia, nikamkumbatia, akanipiga busu. Na mimi nikampiga busu, akaniambia baby, mbona umekuja alafu kwanza mbona uliondoka bila kuniaga? Moyo wangu umeumia sana, unajua nilikuweka moyoni sana. Nikamwambia niliondoka ghafla. Ghafla wapi jamani wewe? Si tuliagana kabisa utakuja kuniaga kwanza. Nikamwambia ndio ilishakuwa hivyo bwana. Ah, sasa hivi uko wapi? Nikamwambia niko hapo.
Ah, unapiga kazi hapo? Nikamwambia nafundisha hapo. Na saidia saidia watoto hapo. Akaniambia ah, basi jambo jema. Naomba basi namba yako. Nikamwambia kumbe ya kwangu ulifuta. Ah, hapana, ile ilikuwa haipatikani. Sasa nikamwambia ndo hiyo hiyo sasa. Kama unayo piga. Basi pale akaanza kupiga ile simu, kweli namba yake ikaja kule kwangu. Siku hiyo mimi nikaenda nikawa nafundisha pale sasa, nikawa napigisha zangu pindi pale, akaanza kunitumia vi-message, tukaanza kuchat naye. Akaniambia kwamba nikitoka nipitie kwake. Kweli bwana, nilipotoka pale nilipitia kwake pale, akanipa vipodozi vingine pale. Kwa kifupi tulirudi katika penzi letu kama kawaida. Nilienda nyumbani na siku hiyo sasa nilimwambia mama mimi nitatoka, kuna rafiki yangu ana birthday, kwa hiyo naenda kumsaidia kusherehekea. Ukweli ni kwamba nilikuwa nilimdanganya tu mama, alipokubali mimi nikaenda zangu kwa Nyange. Tukacheza mechi yetu ya ukweli hapo. Mechi ya umaana. Unajua ya maana? Niacha tu. Piga mechi moja kubwa sana. Nilimaliza pale, asubuhi ikafika, nikaendelea na ratiba zangu. Siku zikaenda na matokeo sasa ya form 6 yakatoka pale. Matokeo kutoka ni kama yale yale ya mwaka tu. Vai alifanya vizuri zaidi yangu, nilifanya vizuri zaidi ya Nurat. Nurat ndo kabisa, Nurat lilikuwa limezungusha. Yaani lile si I say lile ni boa, mimi namchukia kweli. Alikuwa amezungusha kabisa. Lakini matokeo yangu hayakuwa mazuri sana, lakini ilikuwa na 3 fulani hivi ya mwisho mwisho. Bora hata Vai alikuwa na 3 yake ya mwanzo mwanzo. Kwa hiyo matokeo yake yalikuwa ni mazuri, yanavutia kwa kiwango fulani. Baba alivyoona matokeo yangu akaniambia, "Ni nyinyi sijui shuleni mnasomaga vitu gani? Unawezaje kupata 3 ya mwisho namna hii? Haya, hapa nimekupeleka ukakae bodi. Haya, hebu fikiri ningekuacha hapa uwe unakuja nyumbani unaenda na kurudi kila siku. Ingekuwaje? Ungekuwa unaenda na kurudi kila siku hapa ingekuwaje? Si ndio ungeniletea mzunguko wa mbuyu hapa." Nikamwambia baba tu nisamehe. Akaniambia sasa wewe hauwezi ukasomea hapa. Hauwezi kusomea hapa form 5 na form 6. Shule yenu ile ni kweli na form 5 na form 6, lakini huwezi kusomea hapa. Huwezi kabisa. Nikamwambia sawa. Sawa tu. Hamna shida. Niko tayari unipeleke unapotaka. Baba sasa hapo akanitafutia shule nyingine ambayo ilikuwa iko kwenye mkoa jirani na mkoa wetu. Huko sasa ndo nikaambiwa kwamba huko ndo nitasomea form 5 na form 6. Ile shule yenyewe ambapo aliponipeleka na yenyewe ilikuwa na form 1 mpaka form 6. Kwa kulikuwa na wakubwa sisi sasa hapo na wale wadogo. Siku hiyo mimi ilipofika sikumwaga tena Nyange siku ya kuondoka, niliondoka zangu tu kwa sababu ni kama ratiba na Nyange ilikuwa sina, naona kama yeye anaweza kunipa kampani nikiwa nyumbani tu. Nikaenda zangu kule shuleni. Nikaa siku hiyo sasa naenda nimepanda zangu kwenye gari. Hapo sasa mawasiliano na yeye nayo, Nyange ndo akanitumia message. Vipi baby, wapi? Nikamwambia niko kwenye usafiri. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda shuleni. Ah, bwana lakini unakuwa na tabia mbaya hivyo. Tabia gani? Ah, tabia zako hizo hapo za kuondoka bila kuaga. Ndo mambo gani hayo? Nikamwambia hamna bwana, ni dharura, baba alikuwa amenibana sana. Unabanwaje bwana na wewe mtu mzima? Unabanwaje mtu mzima kama wewe? Nikamwambia bana ndo hivyo sasa niko kwenye gari. Ah, umeniboa sana. Kwa hiyo unakuja lini? Nikamwambia bana samahani, usikasirike sana. Basi nikamwomba msamaha pale. Akasema poa, uko na nani hapo? Nikamwambia niko na kaka mmoja tu hapa kwenye city. Kaka gani huyu unamfahamu? Nikamwambia ni mkaka watu tu tumepanda gari moja. Akaniambia kwa makini baby, usije ukaanza mambo yako hapo hivyo hapo. Nikamwambia hamna shida. Sawa, sawa basi.
Tukawa tumemaliza kuwasiliana naye pale kwa sababu tulianza kuchati, baada ya hapo akapiga kabisa. Nikatulia zangu pale. Nikaa sasa pale mimi na chati chati tu hapo na watu, na chati pale. Siku hiyo Vai naye, kwa sababu tulikuwa tunaenda shule moja ya advance mimi na Vai. Lakini Vai alikuwa ametangulia, amepanda gari lingine lililokuwa limetangulia. Tulikawasiliana kwamba aweze kunisubiri stendi, kwa sababu kutoka pale ambapo shule, kutoka pale stendi utakaposhuka mpaka mahali ambapo shule tunaikuta sio mbali kivile, ni hapo hapo tu. Ni kama vile let's say ukiwa katikati ya mji alafu utoke usawa wa kama nusu kilomita hivi au kilomita moja. Yaani ina range hapo kwenye kilomita moja mpaka nusu kilomita mpaka kilomita moja. Kwa hiyo sio mbali sana. Lakini nahisi kilomita inaweza isiishe kama hivyo yani. Kwa hiyo ilibidi atulie pale anisubiri stendi. Basi mimi nikawa tuko tunaendelea, nimetulia zangu pale, yule kaka akaanza kuniongelesha. Yule kaka, oh, vipi lakini? Nikamwambia poa. Stories zikaanza kunoga kati yangu mimi na yeye. Nikaja kumuona yule kaka tayari ashaanza kupeleka mkono wake unaelekea kwangu. Mkono wake haukai tu ukatulia. Anaanza kunishikashika mara kwenye mabega, mara anashikashika huku kwenye mapaja yangu. Sasa bana, yule mkaka kusema ukweli alikuwa ni mzuri. Kwa hivyo sikutaka tu hata kumkataza sana, na mimi mwenyewe nilikuwa nishamuelewa. Lakini nikaona hapana, ngoja tu nijifanye kama namkanya hivi. Nikamwambia tulia bwana. Sasa ile sauti niloitoa ni sauti ya ile sitaki nataka. Yule kaka ni kama nilikuwa nimemueleza vizuri kwamba endelea. I say, akaniambia hebu sogea kwangu kabisa. Nilivyojaribu kama anasogea hivi, akapitisha mkono wake kwa nyuma kwenye mgongo wangu. Afu kwa sasa nikumbatia mkono wake huko kwenye upande wa pili wa mbavu zangu. Asianze kunitekenya pale. Sasa safari hapo ilikuwa imeiva. Tumeenda, tumetembea, safari ni mbali sasa hapo. Watu wengi, unajua kwenye gari basi mlilokaa, safari kisha kuwa ndefu, kuna watu wanakuwa wote, unakuta basi zima watu wamelala. Kama hawajalala, watu unakuta wameinamisha vichwa vyao chini tu. Hata wale ambao waliokuwa wanajifanya wanapenda kupiga story sana, hawapigi story tena. Safari imekuwa ni ndefu. Basi bwana, muda huo mimi na yeye ndo tuko hapo tunaangalia, tuko macho bwana. Tukiangalia wenzetu wote wamelala. Akaanza kunitekenya pale na mimi nikaanza kupandisha ashiki zangu pale. Kidogo yule kaka sijui alifanyaje bwana. Nashangaa alinivuta upande wake hivi. Nikamkuta amenivuta upande wake, alafu mdomo wake umekuta kukutana na mdomo wangu, akaanza kunipiga lita pale pale. Ah, wewe mwenzenu nilipagawa. Yule kaka alikuwa anajua kuvuta nani vizuri. Alikuwa anajua kupiga lita vizuri. Mbona nilipagawa pale? Nikaanza tu kumwambia niache bwana, niache. I say, alinivutia kwake kwa nguvu. Akaanza sasa yani yule kaka bwana alinivuta na kujikuta nikakuta amenikakamaa, amenishika, amenibananisha kwake moja kwa moja. Aliponiachia nilikuta na hema. Jamani, kuangalia kwenye suruali yake, bwana wewe kumeloa. Kajimalizia. Kajimalizia pale pale. Suruali yake hapa kwenye paja hapa pameloa hapa. Naona jinsi ambavyo mkongojo wake una hema hapa. Linyoka lina hema hapa kwenye paja hapa. Lakini nilitamani kusema ukweli. Lilikuwa linaeleweka lile lijoka lililolala hapa kwenye paja lake. Lina hema ni naona jinsi ambavyo damu inavyolipampu, nikasema Mungu wangu. Ah, mi bwana sipitwi bwana. Nikapeleka mkono wangu pale pale kwenye paja lake nikashika hivi. Akashika akaniambia, ah, wewe ngoja ngoja. Yule kaka bwana akafungua. Akafungua suruali yake, akaishusha kidogo. Hapo sasa ule mkongojo wake ukabaki ukawa mkongojo umesimama sasa pale. Hapo ushaloa pale. Nikachukua kitambaa kile. Nikasema huyu hajui kama na mimi ni chizi eh. Nikachukua kile kitambaa nikafuta, alafu nikabugia koni mdomoni pale pale ndani. Bahati nzuri ni siti, upande siti ambayo iliyokuwa iko pembeni yetu ilikuwa haina mtu. Na hii siti ya nyuma hapa haina mtu. Ina hizi hii ya nyuma pale pembeni yetu haina mtu, na ile ambayo tuko nayo mkabala haina mtu. Hawa huku mbele wamelala. Ah bwana wewe.
Nilijinyonyea koni, nilijinyonyea koni, nikanyonya koni, nikanyonya koni, ule kaka akawa anajivuta tu pale. Mkaka tu simjui hapo. Nikasema, akawa ananiambia mwanafunzi safi sana, mwanafunzi, mwanafunzi safi sana. We, mimi nikajinyonyea pale, nikajinyonyea, nikajinyonyea. Sasa shiki zangu zilivyopanda nikasema wala sidanganywi. Msikilizaji, nilikuwa chizi wa haya mambo bwana. Niliingiza mkono wangu kwa ndani hivi nikavua kufuli langu. Nikalichukua nikaikunja nikaiweka kwenye kimkoba changu kidogo nilichokuwa nacho. Nikaangalia huku na kule kwamba ni nani ananiona. Wewe. Yule kaka alivyokuwa amekaa kwenye upande wa kioo, nikaenda mpaka pale upande ule wa kwake alivyokuwa amekaa, nikapandisha sasa ile sketi yangu, alafu nikakalia sasa ule mkongojo wake. Wewe, niliukalia, ulienda moja kwa moja huko kwa bibi. Nikausikia ukikatakata vitu huko ndani, ukaenda moja kwa moja mpaka ukaisha wote. Alafu mimi nikawa nimeshika ile siti ya mbele sasa, nikawa naendelea sasa kuchezesha kumtafuta sungura mahali alipo. Nikaanza kupiga chenga kushoto kulia, kushoto kulia, huku nikiwa naendelea kupandisha na kushusha mipira. Napandisha mipira na shusha mipira, naenda kushoto naenda kulia. Jamani, mpaka nikasema hapa sasa tunakuja kustukiwa hapa. Kwa sababu ile siti ya mbele ile nilikuwa nimeshika kwa nguvu. Alafu sasa nikajikuta ninaongeza spidi ya kuchenga mpira pale. Yule kaka naye akawa ameshika sasa vizuri pale. Akawa amenishika na kuanza sasa kuvuta ili uwanja wote uelekee upande wake. Jamani. Nilifikia kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro pale pale, nikaenjoy, nikakaa sasa, ikawa imepotea huko ndani naye akiwa amepoteza kabisa ule mkongojo wake. Afu nimekaa sasa nimetulia huku nikiwa nimejifunika vizuri sasa pale. Mtu ambaye yuko pembeni kama angeweza kuona basi angesema kwamba huenda nimeamua tu niende pale nikae nipakate. Labda kitu ambacho angejihoji ni kwamba inakuwaje mpakate na kati kuna siti iko wazi pale. Hilo tu. Lakini pale kwenye ile siti nilikuwa nimeweka pia begi langu. Nikasema hapa safi kabisa, nikatulia. Pale sasa nilianza kujilaumu. Nikasema ya Mungu wangu, nimefanya ujinga gani hapa na mtu ambaye simfahamu? Huu ujinga gani ambao nimeufanya hapa? Lakini nikasema potelea mbali bwana. Hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yetu. Hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yetu. Safi sana. Sasa nilivyokuwa nimeendelea kukalia pale, nikajikuta anaanza kujisikia tena. Nikasema Mungu wangu. Nikusikiliza nasikia na ile yenyewe ule mkongojo naona nao kama unaanza kuhema tena upya. Una hamu ya kukimbiza sungura kwa mara nyingine. Nikasema hapa hapa potelea mbali, kama tutarekodiwa, tupostiwe au vipi, kila kitu kitapita, mimi sijali wala nini, lakini siwezi kuacha hii hali hii. Yule mkaka alikuwa ni mkaka mkubwa bwana. Mimi nikaanza kuichezea tena kumtafuta sungura mahali alipo. Nikaanza kumchekecha sungura taratibu taratibu. Taratibu tukaanza kutafuta pale kumkimbiza sungura. Kumkimbiza sungura, sungura anakimbia, sungura huyo. Unajua lile basi la watu kama lilikuwa na CCTV siku walipoifungua walijua wenyewe watakoma, lakini sisi bwana we. Wakati nakuta kwamba mimi nilishakuwa nimemdaka sungura tayari. Sasa namuona kwamba yule kaka ambaye yule kaka kusema ukweli hata jina lilikuwa bado sijamfahamu. Nilikuwa bado hata sijamfahamu. Kwa hiyo ngajua sijui hata cha kumuita. Mimi nimemkamata sungura na yeye anataka sasa amkamate sungura. Akaanza kukimbiza kwa nguvu. Akaanza kukimbiza kwa nguvu na mimi sasa nikawa nampa ushirikiano ili niweze kumsaidia aweze naye kumkamata sungura kwa sababu mimi nimekamata. Uwi pale. Sasa mimi pale yule alivyokuwa anamkimbiza na ikifikia wakati anakimbiza kwa nguvu sana mpaka siti zikawa zinatikisika kidogo, nikashangaa kuna mtu huyu hapa wa mbele anatikisika hivi kama anataka ageuke hivi, kama anyanyuke hivi, yani kama anatoka kwenye usingizi. Mungu wangu. Nikasema tumekamatwa. Mimi pale nikashika ile siti kwa nguvu, afu nikajifanya kama kuna kitu naangalia angalia upande wa mbele kule kama kuna kitu nimedondosha. Bahati nzuri Yule kaka ambaye niliyekuwa na tunakimbiza sungura na yeye, akiwa aliyekuwa ananipa vile vitu ambavyo viliwakosesha Adamu na Hawa, aliyekuwa ananipa ile, na yeye kule nikamsikia sasa akiwa anamkamata sungura kwa nguvu. Ki, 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 hapo hivyo hapo, na mimi sketi yangu nikiwa nimeiachia pale. Nilijua kabisa hapa ameshamaliza kumkamata sungura. Safi kabisa. Uzuri ni na yule kaka wa mbele ambaye aliyekuwa amekaa kule hakugeuka. Alikuwa ni yani hakuamka moja kwa moja, aligeuka tu kidogo afu akawa ameendeleza zake usingizi. Nilipotoka pale mimi nikashuka pale haraka sana. Nikatoka pale mahali nilipokuwa nimekalia mkongojo, nikakaa pembeni yangu. Pale yule kaka akaingiza mkongojo wake ndani, alafu akafunga suruali yake pale, akawa ametulia. Nikasema, Mungu wangu, kweli haya mambo hayanaga sehemu. Sehemu ni nyinyi wenyewe. Sehemu ni nyinyi wenyewe. Hayana sehemu aisee. Kweli mpaka humu. Nikasema potelea mbali. Basi tukaenda. Tukatulia pale, gari inaenda. Baadaye akaniambia, hivi unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Pika. Akaniambia Pika, aisee, Pinka, kuna mambo inabidi tukaongee. Nikamwambia hamna shida. Hapo sasa ndo nishamuona kabisa, nishafanya eti ni wangu kabisa hapo. Nikamwambia hamna shida. Yule alikuwa ni mkaka mkubwa, halingani na Godson wala halingani na Nyange, ni mkubwa. Sio sana, lakini yule amenipita miaka si chini ya 10, 12, 10, yani 10 kwenda juu. Ni mkaka mkubwa sana kwangu. Nikasema okay, tukaenda naye, tukafika mpaka stendi pale, tukashuka. Akaniambia bwana, mimi niko hapa hapa, nakaa hapa maeneo ya stendi pale mbele pale, tunatembea tu kwa miguu, hata hapa hitaji gari. Mimi ningeomba twende. Nikamwambia niko na rafiki yangu. Akaniambia si tunaenda naye wote. Basi pale mimi nikawasiliana na Vai. Vai akaniambia mahali alipo, tukakutana. Nikamwambia twende hivi, sababu si hatuingii shuleni leo, ni mpaka kesho asubuhi, sababu muda umeenda sasa hivi, tusiende sasa hivi. Akaniambia sawa, hamna shida. Basi tukaondoka sisi na yule kaka ambaye alijitambulisha, akaniambia kwamba anaitwa Pius. Tukatoka mimi, Vai na yule kaka Pius huyo, tukaenda mpaka kwake. Yule alikuwa ni mkaka mtu mzima, ana nyumba yake tu. Pale ndani kuingia tukakuta kuna vitu vinavyoashiria kwamba kuna mwanamke. Ikabidi nimuulize, wewe mke wako yuko wapi? Akaniambia hebu tuendeni kwanza mkapumzike. Akatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye chumba. Kile chumba ndo ambapo alikuwa anasema tukae. Tulipoingia pale tukaweka vitu. Akaniambia Vai, hebu njoo kwanza. Akaniita sasa mimi kule sebuleni. Akaniita akasema, Pinka njoo, Vai msubiri mwenzako hapo anakuja. Basi Vai hakuwa na shida, akaniambia nenda. Mimi nikatoka pale nikaenda zangu mpaka sebuleni kule mahali ambapo alipokuwa Pius. Akaniambia mimi bwana hapa nakaa peke yangu. Mke wangu huwa anakujaga kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo kipindi hiki amna. Anakuja mara moja mara mbili, na juzi kati ndo ameondoka. Mwezi wa 6 ndo ameondoka. Kwa hiyo mwezi wa 7 hawezi kuwepo hapa. Hawezi kurudi kabisa. Nikamwambia kumbe usio kanidanganya hapa. Afu yakanitokea kunitokea, akaniambia amna, mimi mwenyewe sasa mimi maana yake kutokea si ananitokea na mimi. Kwa hiyo siwezi kufanya utani kama huo. Nikamwambia basi poa. Muda ule naongea vile tayari Vai alishaonyeshwa bafu la mahali ambapo anapaswa kaoge. Kufika pale Vai alikuwa naye amemaliza kuoga, akatulia pale, na mimi nikatoka pale nikaenda zangu kuoga, nikarudi pale. Kidogo Vai akaniambia, lakini rafiki yangu mimi unajua nina njaa kweli. Nikamwambia hey, basi ngoja nimustue kaka Pius ili aweze kutueleza kwamba chakula tunapataje. Akaniambia hivi wewe, lakini sorry Pinka. Pinka, hivi huyu kaka unamjua? Nikamwambia bana wewe tulale, tukitakachotokea na kitokee, nimjulie wapi mimi? Akaniambia wewe, hebu acha utani. Tukinyongwa huku ndani utasema amna. Wewe tulia tu nitakusimulia. Sawa sawa. Nikatoka pale nikamweleza yule Pius kuhusiana na Vai.
kwamba ana njaa. Akaniambia hamna shida hivyo vitu basi. Kidogo pale akasema tutapika kesho, lakini leo ngoja niwaagizie. Akaagiza vitu kibao pale, machips yai madini yakaja pale, tukala tukamaliza pale. Afu akaniambia njoo. Nikaja tena pale kwa sababu tulilia kule chumbani kwetu, alisema hawezi kutuacha wenyewe, tukawa tunapiga story pale na yeye. Kamaliza akaniambia njoo, nikatoka pale nikaenda chumbani kwake. Akaniambia bwana, ile mechi ambayo ulionipa kule, hebu nipe na hapa sasa rasmi, sasa tuone sasa, kwa sababu ile tulipeana bila utaratibu. Bwana, nikakitafuta pale, akanipea vyangu viwili pale vya haraka. Vipipipipi vyangu hivyo viwili, nikaona utamu wake, nikaondoka. Nikarudi, nimerudi kule kwa Vai. Vai ananiambia lakini wewe mbona macho mekundu hivyo? Nikamwambia mekundu wapi bwana, nawe bwana achana na hizo mambo. Akaniambia mbona macho yako mekundu wewe? Nishajua tayari ushafanya mambo yako huko. Nikamwambia hamna. Ulikuwa unafanya nini sasa huko muda wote? Nikamwambia hamna bwana, tuachane na hayo. Umefanya wewe? Nikamwambia ndio. Sasa unafikiri tungekaa hapa bure? Lakini tumesaidika. Tumefanya hapa ndio. Hivyo ndio vitu ambavyo wanawake sisi tumepewa. Na kama hivi vitu tumevipewa, ndio hivi hivi vya kutumia. Sasa si unaona, kwa mfano tungeenda tukalala guest ingekuwaje? Si tungetumia hela, lakini sasa hivi hapa tumekula bure, tumelala bure. Sasa lakini na wewe si umefanywa. Sasa mimi kufanywa kwani hata kama nisinge, kwamba hata nisingefanywa na yeye ningefanywa tu bado. Basi tukacheka pale, mimi na Vai tukacheka. Akaniambia basi poa tulale. Tukapiga piga story pale, tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi yule kaka akaniita tena kule kwake. Nikafika pale akaniambia bwana, mimi nahitaji sasa tuendelee tuwe wote. Uwe unakujaga tu hapa, mimi niwe naishi na wewe kwa staili hivyo hivyo. Nikamwambia hapana, mimi nina mtu wangu. Akaniambia najua sikutenganishi na mtu wako, lakini napenda tu tuendelee kuwa pamoja mimi na wewe. Kipindi ukiwa huko shuleni, ukienda huko kwa mtu wako sawa, lakini ukiwa hapa mimi niendelee kuwa na wewe. Tutapeana kampani za maisha, si unajua mimi nina kazi yangu, kwa hiyo maisha hapa na pale, kula, kunywa, hata kama mnakula shuleni, lakini sio vibaya ukibadilisha chakula mara kwa mara, na wakati mwingine ukispenda, ukipata, ukiomba ruhusa ukaja kupika huku tukala, ukija na marafiki zako sio vibaya. Nikamwambia bana, haiwezekani. Akanibembeleza pale, nikamwambia basi sawa, lakini ngoja sisi turudi. Ngoja tuende shuleni, tutaendelea kuwasiliana. Akaniambia basi hamna shida. Basi siku ile ndo ikaisha hivyo, sisi tukaondoka tukaenda zetu shuleni. Maisha bana ya shuleni nayo, bana wewe. Mambo ni mengi sana. Hebu tukutane katika sehemu inayofuata bana. Mimi naomba ninyamaze kwanza. Bye bye.